Ndugu zangu wote tumeshuhudia barabara ambayo ya Nongeni tulioifungua leo, historia yake wote tunaifahamu, adha na changamoto ambazo tulikuwa tunapata kupitia barabara hiyo wote tunazijua. Lakini Mwenyezi Mungu amewapa kibali wenzetu wa The Highlands kwa kushirikiana na TARURA, diwani na wananchi wa Kilakala, hatimaye ile barabara leo tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2024 tumeizindua rasmi. Makofi mengi sana. Barabara tulioizindua leo imegharimu shilingi milioni 478 yenye urefu wa kilomita 1.3 kwa kiwango cha zege. Ni barabara ambayo itarahisisha uchumi wa watu wa Kilakala, itarahisisha uendaji shule wa watoto wetu, lakini itarahisisha wale wenye vyombo vya usafiri, wenye daladala, wenye bajaji, wenye bodaboda, wote barabara hii itarahisisha. Na wale wanaofanya shughuli zao za ujasiriamali, barabara hii imerahisisha mambo mengi. Kwa kifupi, barabara hii imefungua uchumi wa kata ya Kilakala. Barabara hii imerahisisha mwingiliano baina ya mitaa na mtaa, kata na kata, kata na wilaya. Barabara hii imerahisisha. Tunawashukuru sana wenzetu, walikuwa na uwezo hizi fedha kuzifanyia mambo mengine, lakini wameshirikiana na wananchi wa Kilakala kuhakikisha tunapunguza changamoto ambazo zilikuwa zinatukabili kupitia barabara hii. Tunawashukuru sana na mtupelekee salamu kwa rais wa The Highlands ya kwamba sisi serikali ya wilaya tutaendelea kushirikiana na nyie, na tunashukuru kwa msaada mkubwa ambao umeendelea kuutoa. Mbali na hii barabara, nimeambiwa kuna matundu ya vyoo yamejengwa, kuna baadhi ya madarasa yamejengwa, na mimi mkuu wa wilaya nimewaomba madawati hao mabwana. Wakati nazindua barabara niko njiani nazungumza, mkurugenzi ananiambia nitakupa madawati 200. Lakini nikamwambia usichoke, kwa sababu wewe Mwenyezi Mungu amekupa neema, sie tutakuja sana, diwani atakuja sana. Akaniambia mkuu wa wilaya karibu, lolote tutakalokuwa na uwezo nalo tutasaidia serikali na tutashirikiana na wananchi. Karibu bwana, wananchi wakuone. Karibu Eugene. Huyu ndio mkurugenzi, yupo kwa niaba ya hilo shirika la The Highlands. Wale watu wa Marekani hawaifahamu Kilakala, hawatujui watu wa Kilakala, hawawajui viongozi wa Morogoro, lakini tunaye Mtanzania mwenzetu ambaye anaisemea mema Morogoro na anaisemea mema kata ya Kilakala. Sio wote wana moyo kama huyu bwana. Sehemu nyingine ukienda kuomba msaada, si mnajua mengine mnayokutana nayo. Tena Watanzania wenzetu, fedha haitoki mfukoni mwake, fedha hatoi yeye, lakini kupeleka salamu tu kwamba watu fulani wanahitaji msaada na kuwa mzito kusema. Kwa hiyo tukimpata Mtanzania wa aina hiyo, ni wajibu wetu sisi watu wa Morogoro, watu wa Kilakala kuhakikisha tunamlinda. Tunaelewana vizuri eh? Siku anaweza akawa huyu amepanda cheo Akaja mtu mwingine hapa, au Wamarekani wakamchukua akaja mtu mwingine. Sidhani kama haya yanayofanyika hapa mtakuwa mnayaona hivyo kirahisi. Kila mtu ana moyo wake. Kwa hiyo tuendelee kumlinda, kumwombea kijana wetu, ili tukibisha hodi asiwe mzito kufungua. Kubisha hodi oye! Kaka.